Nikwambie, huyu jamaa anaitwa Elijah. Ni rafiki yangu sana sana sana. Yaani tumesoma darasa la kwanza mpaka tukamaliza darasa la saba. Yaani kiufupi ni kwamba familia yake huyu jamaa na mimi ni familia ambazo zinashibana sana. Ananifahamu vizuri na mfahamu vizuri. Yaani tuko vizuri kabisa kabisa. Siri yake ni ya kwangu, siri yangu ni ya kwake. Ni shemeji yako.
Shemeji karibu.
Asante.
Karibu sana. Tupo.
Nashukuru kukufahamu Shem.
Sawa.
Vipi lakini bwana?
Karibu.
Unaona eh? Mambo yalivyo vizuri.
Uko sawa?
Samahani kidogo, bosi ananipigia simu. Naomba nizungumze naye.
Usichelewe.
Halo bosi. Nzuri nzuri. Eh?
Shemeji. Samani. Usifikiri kama nataka kuingilia mahusiano yenu. Huyu bwana unamjua?
Kwa nini?
Unajua shemeji, mimi nataka nikuokoe kwenye ajali ambayo naona kabisa unaenda kudumbukia kwenye shimo refu. Na hiyo ajali ipo mbele yako sasa hivi inaenda kutokea. Kwanza huyu jamaa anatumia vidonge.
Vidonge?
Yani namaanisha huyu bwana ana HIV, yani ameathirika, ana ukimwi. Yani ukimwi wake sasa hivi unapiga taa hivi. Yani ana ukimwi grade 1, ukimwi ni danger. Sasa wewe jifanye kama vile unamjua unavyosema tu na siji mpenzi wako. Alafu haitoshi, huyu jamaa ni mchawi balaa. Yaani hapa kabla hatujafika hapa, hapo juu kuna makaburi, tulikuwa hapo. Jamaa kavunja nazi 15 kwa ajili yako. Na amesema usiku wa leo si mnaenda kulala wote, ameniambia. Yaani hautoboi, haufiki majogoo, umeenda.
Shem, you're not serious. Kweli?
Alafu ameshaua wanawake hawa, wewe ni watano. Kwani ulivyokuja hapa amekugusa?
Eh? Eh, hapa.
Sasa kwa makini, akirudi usione kwamba amejipigisha simu hapa, amejipigisha tu, ameenda kutengeneza uchawi wake. Akirudi hapa akikugusa umeenda.
Mimi naenda.
Unaenda wapi? Sikiliza. Wewe hakikisha asikuguse. Shemeji, usione kusnitch, ni mchawi bala. Wewe usione yako kagari anakimbilia Ukafikiri kwamba maisha mazuri. Wewe utatolewa kafara. Yaani usipo.
Sasa nimechelewa. Nimewacha muda mrefu. Mzee. Sio alikuwa na mambo mengi kidogo.
Sawa. Shemeji, agiza hapa kuna chakula. Unaweza kaagiza tu.
Niambie mama.
Oh. Nimepigiwa simu nyumbani. Mama anaumwa, kwa hiyo naomba niende.
Alafu shemeji, mbona mapema? Eh?
Mimi nashangaa hapa kuna samaki, kuna kuku, kuna mishikaki, kuna sambusa, kuna supu.
Agiza.
Asante. Naomba tu niondoke sasa hivi.
Kuna tatizo kubwa zaidi?
Hamna, sijajua mpaka nikifika.
Basi nikupeleke.
Hamna. Nitachukua pikipiki hapo nje au taxi.
Basi nikusindikize, nikutoe hata nje ya geti hapo.
Nitaenda mwenyewe. Asante. Sawa.
Basi nijulishe kitakachoendelea.
Haya.
Sawa?
Haya. Bye.
Shemeji, mapema? Tupo. Inaonekana kwao ni wakali.
Hapanaga shida kwao, lakini inawezekana tu kwamba kuna tatizo kubwa ambalo limetokea. Unajua mtu ukipata tatizo unakuwa na stress nyingi. Afu kumbuka mtu unaweza kuwa umekaa naye hapa ikatokea kifo, mtu anaweza kuwa unaongea naye ukaambiwa baada ya dakika moja mtu amefanyaje? Amefariki.
Bado inatokea.
Unajua nikwambie jamaa yangu kitu kimoja. Hakuna kitu kigumu kama kuitunza pesa na kuizalisha. Kwa kuna wakati lazima tubuni mbinu mbalimbali na sisi mwisho wa siku tujikwamue kutoka kwenye kuajiriwa. Ile biashara jamaa alikwambia alizeti vipi?
Usijamaliza vizuri kuongea naye, mambo yakiwa sawa nitakwambia.
Ina maana kama tukiangalia kwamba tunafanya biashara labda ya alizeti au biashara fulani au kitu fulani, lakini lazima tuangalie kwamba jamaa.
Shiko blaza Ken.
Ah, vipi?
Fresh blaza.
Wewe umenijuaje mimi?
Nikucheki blaza kwenye shughuli fulani hivi na kujua fresh kabisa. Blaza, nilikuwa naomba unisaidie hela ya chakula blaza, mdogo wako sina kila kitu.
Sasa kwa umri wako si unatakiwa uwe nyumbani. Wewe nyumbani baba yupo, mama amepika chakula. Sasa hapo unafanya nini sasa hivi?
Blaza, ni story ndefu.
Shida yako nini?
Hela ya chakula blaza.
Chakula tu. Mwana jamaa pale mwenye hiyo t-shirt ya njano pale. Mwambie bili kwangu, akupe chips pale.
Poa blaza.
Mwambie namlipa mimi, sawa?
Asante blaza.
Hamna no.
Alafu Ken, mchezo wako kusaidia saidia watu. Wewe unamjua huyo? Alafu mtoto mdogo usiku anaenda wapi?
Sasa mtu ana shida na chakula, kwani chips shilingi ngapi? Si 2000, 3000.
Ken, shida sio 2000 wala 3000. Unamjua?
Mtu kama ana njaa, ni kitu cha kawaida kumpa chakula, sio shida.
Hawa watoto wa mtaani wana shida hawa. Kwani kuna matajiri wangapi ambao hawasaidii watoto? Kwani hawana huruma? Uwe makini.
We bwana, usiwe mchoyo. Hata kutoa chakula tu kwa mtu ana njaa unashindwa kutoa chakula ndugu yangu. Hata kama ni uchoyo hauko hivyo. Sasa 2000, 3000 inakwamisha kitu gani?
Kwa hiyo ndio una huruma sana au wewe unafikiri kuna watu wote hawana huruma, wewe peke yako ndio una huruma?
Bwana. Sasa kweli shilingi 2000, 3000 kuna shida gani?
Ushauri wako mazoea mazoea.
Una umri gani?
Miaka 14.
Kwa nini uko mtaani?
Mama Idi. Mama Idi. Yaani unaona siku hizi ni shida. Unamuita mara nyingi tu. Kipindi kile enzi za baba yetu na mama yetu. Akiita mara moja tu. Anakimbia mbio. Sawa. Matatizo haya. Mwanangu anamuita anafikiria siku wapi.
Hivi Baba Idi, kila unapotoka hapo ukirudi umelewa. Hivi pombe itakusaidia nini?
Achana maneno hayo. Pombe ni starehe yangu na hapa nyumbani kwangu. Sikiza mke wangu. Hapa nilipo na kiu. Naomba hela. Nikanywa pombe kidogo tu, kidogo tu.
Sikupi pesa.
Tulia, tulia, mimi mwanaume hapa. Tulia, tulia.
Jamani.
Tulia, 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 tulia.
Idi mwanangu nakufa Idi.
Tulia.
Tulia.
Jamani, nisaidie nakufa.
Na kusaidia. Mimi ni mwanaume hapa nani? Hili ni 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 nani nakuuliza? Hili ni nani?
Nisaidie mwanangu jamani, nakufa.
Hili ni nani? Tulia, wewe tulia. Wewe mtoto. Wewe. Ngoja. Ngoja nini? Wewe. Nasema hivi. Usirudi hapa Idi. Usirudi hapa. Na ukirudi nitakukatakata mapanga wewe.
Unahitaji nikusaidie nini?
Ningefurahi kaka kunisaidia sehemu ya kuishi, maana huko mtaani sipati mahitaji muhimu. Na la pili, ningefurahi ningepata elimu nikasoma, maana nahitaji kusoma. Ningefurahi sana ungenisaidia hilo.
Ulishai kusoma?
Nishawahi.
Ulikomea darasa la ngapi?
La sita.
Unadhani kwamba nikifanya ambacho umekihitaji unaweza ukasoma ukatulia vizuri?
Naweza.
Una uhakika?
Ndio.
Sawa. I say, jana usiku nilikutana na kijana mmoja hivi, watoto wale wa mtaani wale. Lakini jinsi ambavyo nilivyozungumza naye, anahitaji msaada wa shule. Lakini sasa ukifikiria, hawa watu wale watoto wa mtaani kweli wanahitaji shule kweli? Kwa sababu ukiangalia wingi wao, alafu na watu wengi matajiri hawafanyii hivyo vitu. Huoni kama kuna tatizo liko pale?
Kenny, naweza nikasema unachokisema ni sawa, na pia naweza nikasema unachokisema pia si sawa. Sasa nachokiamini mimi kwa karne hii, hakuna mtoto asiyopenda kusoma, ila tu ni familia tunazotoka sisi. Ndio maana nafikia ile hali mpaka watoto wanakuwa wa mtaani, wanakuwa ombaomba, wengine wanalala mitaroni, ni kwa sababu ya familia tunazotoka sisi. Ila kama umeamua kumsaidia mtoto, msaidie.
Lakini kwa hawa huoni kama kuna shida kubwa? Unaweza ukamchukua ukamsomesha, lakini kuna mambo yakajitokeza mengi, matatizo mbalimbali, ukajikuta hata wewe mwenyewe unaharibu maisha yako, unaharibu vitu vingi kwa sababu yake yeye. Kwa sababu ukiangalia jinsi ilivyokaa issue kama ni ina utata kidogo.
Kitu kimoja kifahamu Kenny, unajua mtu paka kukufuata anakuambia ni naomba nisaidie, ina maana amechoka na ile hali alionayo. Umeona? Kwa hiyo kama umeamua kumsaidia Kenny, msaidie. Ila ningependa nikushauri kitu kimoja. Kabla ya yote, mchukue yule mtoto, nenda naye mpaka kituo cha polisi, andika statement kwamba huyu mtoto yuko chini yangu, mimi ndio nitakayemlea. Ile hali likija kutokea tatizo lolote mbeleni kwa yule mtoto, wewe uwe safe kwenye serikali.
Kwa hiyo kumbe inamaanisha kwamba bila kupita kwenye ngazi za serikali unaweza ukawa na yule mtoto akapata matatizo mengine, alafu ikawa shida kubwa kwao kwa sababu wenyewe hawafahamu, si ndio maana yake?
Hiyo inakuwa ni big problem ndugu yangu kwa upande wako wewe, na inaweza ikakukosti kwenye maisha yako yote mpaka ukajuta kwa nini ulikifanya hicho kitu.
Ngoja nijaribu. Lakini ikitokea jambo lolote kiongozi, tutashirikiana kwa mwanzo mwisho.
Yaani hilo usijali ndugu yangu.
Lakini vipi ndugu yangu, mbona tutafutani? Tukakupiga mbili tatu jioni, naona kimya, simu hamna tena.
Ndugu yangu, si unajua shemeji yako kajifungua. Sasa saizi ndo maana nawahi sana nyumbani kwa sababu ya kukilea kichanga ndugu yangu. Ndio maana tunapishana pishana.
Idi, kwa sababu umechagua kusoma, usome.
Na mama.
Halafu pia walimu watakavyokuwa na kuelekeza shuleni, uwasikilize wanasema nini, pia uwaheshimu watu wote. Sawa mwanangu?
Sawa mama, nimekusikia.
Jambo la msingi ni kwamba unaenda shule ili upate elimu iwasaidie wazazi wako, na sisi pia ambao tutahitaji msaada. Sio kwamba uende sasa shuleni Uanze mambo yako ya ajabu ajabu ambayo hajakupeleka shule. Onekane tu kwamba unasoma lakini hakuna kilichokupeleka. Sasa pale ndipo utakapofeli. Tunaelewana?
Ndio.
Ni kusaidia wazazi wako na uwe makini na maisha yako mwenyewe. Ile elimu, bila elimu huwezi kufika popote. Sawa?
Nimekuelewa kaka. Mimi nashukuru kwa kunisaidia. Na waahidi sitowaangusha napoenda kusoma, nitajitahidi sana kwenye masomo.
Sawa, twenzetu.
Shemeji wangu jirani, Mama Keni, nimeingia bila hodi.
Karibu jirani. Karibu kae shemeji.
Unajua na hawati sana wewe. Yaani mnaita Keni, Keni. Hiyo sio Keni. Anaitwa Kenneth Kaunda. Alikuwa mrais huo. Tena alipata heshima sana. Mrais wa Afrika. Kwenye nchi inaitwa Zambezi. Zambezi. Kule Afrika Mashariki. Huo mtu aliyeheshimiwa na dunia nzima. Na wewe mtoto wako ukamuita Kennedy. Maana yake Kenneth Kaunda. Ana akili kama yule yule. Na tena ni mchapakazi kizuri. Hawati yako kubwa sana. Nilikuwa sijaona kumbe wewe yiti si jambo baba.
Sijambo, shikamoo mzee Kizito.
Halawa si jambo cha kaji baba.
Nzuri.
Alafu sasa hawati nyingine umepata. Ile mtoto Iti. Iti ni mtoto mwenye akili, alafu ana adabu ya moja kwa moja. Utakaona nyumbani kana shughulika. Kana kwenda shule, futari kameweka hapa shule. Asubuhi asubuhi kameweka hapa futari shule. Mungu anakupenda sana shemeki wangu.
Kwa kweli huyu mtoto huyu nikwambia ananisaidia sana kwenye kazi za nyumbani. Si unamwona sasa hivi anaosha vyombo hapo.
Ndio.
Hata mtaani anasifika kwa tabia nzuri. Kwa kujituma.
Kwa kweli shemeki, pipi magipolo hapa huja uivisha magipolo.
Yaani hapa ndo sasa ndo niko busy hapa. Namalizia malizia hapa kuchambua mchele nipike ndo tule shemeji yangu.
Sisi wanywaji hatulaki mamchele. Si tunakula mabukali. Kama mabukali sawa.
Hata ugali naweza nikakusongea, usijali shemeji yangu.
Sawa.
Shemeji, punguza kunywa pombe. Kwanza hapo ulipo umelewa. Punguza shemeji yangu.
Kweli. Tena nimegundua hata mimi siku hizi fulecha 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 fulecha. Ni nini? Mbona nilikuwa siko hivi? Kweli itakuwa ni mapombe. Lakini sasa nafikiri nitafanya nini? Sina kazi ya kufanya, ninaweka manyanya yangu pale we mpaka yanaoza hayanunuliwi. Ngoja tu afadhali ninywe mapombe. Ngoja nirudiko kilabuni nikaongeze kidogo, unajua ikiisha inaniachia masikitiko tu.
Amna shemeji, usiende kunywa.
Sawa, ila ngoja tu nikawatembele tembele pale kilabuni.
Subiri basi tukupikia hata kaugali sasa.
Asante. Sawa, baadaye.
Haya shemeji.
Haya.
Haya. Haya.
Unaona sasa? Unajua Keni, wewe na Feti mmekaa muda mrefu sana kwenye mahusiano. Inafikia wakati muionyeshe dunia kwamba mpo kwenye mahusiano, mfunge ndoa.
Yaani sisi mipango yetu na nafsi zetu jinsi zilivyo, yaani ni kama tayari tulishafunga ndoa muda mrefu. Kilichobakia ni kudhihirisha umma tu kwamba tayari tumefunga ndoa, si ndivyo?
Shemeji, bora ulivyomwambia wewe, maana kila siku mimi namwambiaga huyu, anakwambia kesho, kesho kutwa, kesho, kesho kutwa. Yaani ndio hivi mpaka leo. Yaani bora ulivyomwambia.
Bwana. Mimi nakuahidi kwamba hili jambo tutalifanyia mapema. Yaani itakamilika mapema kabisa bila tatizo lolote lile.
Na ujue huyu ni mwanamke mzuri, kila mtu anamtaka, kila mwanaume anamuona. Utakuja kumkosa hivi hivi, hakuna anayemchukia kumuita shemeji huyu. Au unataka tu tunaita shemeji tu ya mtaani, kashaenda na wengine. Shauri yako,
Eti ni ya kweli hayo?
Wewe si mtu wa mipango. Kila siku unapanga unapanga. Shauri yako.
Tajitahidi bwana. Mimi nakuahidi kwamba hili jambo tutalifanyia mapema. Yaani itakamilika mapema kabisa bila tatizo lolote lile.
punguza mipango baba. Unatakiwa uende moja kwa moja. Na mimi hapa ni ushauri tu kama Yohana Mbatizaji. Yaani kama Yohana Mbatizaji tunakubatiza kwa maji. Ukizubaa kuna watu watambatiza kwa moto.
Hamna shida. Tutabatizwa kwa moto eti. Hivi wewe mzee una matatizo gani wewe? Eh?
Yaani
Wewe mzee, hebu sogea. Wewe una matatizo gani? Eh? Yaani wewe njia nzima unaenda huku unakuja huku tunapitaje sasa?
Ukanipika tu Keni, unapata laana. Hujui kama mimi ndio mshauri wa mama yako.
Sikiliza nikwambie. Hizi gongo hizi zitakuja zikuharibu. Na ipo siku wewe unataka ugongo ili upate hela, si ndio? Jitahidi unakunywa hata bia. Sio unakunywa magongo, magongo yanakuharibu mpaka saizi. Una njia nzima ni wewe tu, manake nini sasa?
Sawa, kwa ushauri kako nimekasikia. Lakini unaweza kuninunulia pia sikumi kila siku.
Yaani mimi nikununulia bia 10 wewe kila siku. Wewe vipi? Sasa sikiliza nikwambie. Pisha hapo. Pisha nipite.
Keni,
Nitakugonga wale wako. Nasema hivi, pisha hapo.
ana nenda wana Keni.
Wewe sitaki kunielewa, wewe subiri.
Hey, jamaa, korofi korofi tu. Hata mtu kama na luputani yake wewe mkorofi tu. Nenda ana. Ah. Enda, enda, enda. Enda. Asikorofisha tena siku ingine. Akochapa shiboko.
Bibi yangu alinambia mwanamke niishi naye kwa akili, lakini nimeteleza, yamenikuta mwenzenu sio siri. Nimeshindwa jizuia, machozi yananidondoka, nimeshindwa wasikia marafiki na maneno wakinifokea, au mpaka siku kiniona mtu mzima nimejifia. Simanzi tele, machozi yani yamenikazia. Wow. Mapenzi ona sasa, labda nijipe matumaini, ikifika kesho ntatulia. Labda nijipe matumaini, ikifika kesho malaika tatokea. Labda nijipe matumaini, ikifika kesho ntatulia. Labda nijipe matumaini, ikifika kesho malaika tatokea.
Mapenzi yanachanganya bwana, uwe na pesa uwe hauna pesa, lazima tu yatakuchanganya. This is so crazy.